Na ndio maana wakati wa sifa unasifu tu kawaida. Ndio maana wakati wa kuabudu unabaki kumwangalia jirani, unabaki kumchungulia mchungaji, mchungaji anasemaje wakati tunaabudu. Lakini kama ungejua kwa nini waimbaji hawa ni wa muhimu, ungekuwa unatilia maanani kusifu. Haleluya. Kuna kitu cha tofauti ndani ya sifa, lakini kuna kitu cha tofauti ndani ya kuabudu. Naomba nizungumze kwa ufupi sana, dakika moja, kwenye kitabu hiki cha Nyakati 20, Nyakati wa Pili 20, nitaanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Sisomi ila nazungumza tu, utasoma kwa muda wako. Biblia inazungumza kwa habari za Yehoshafati. Siku ile nilizungumza, lakini leo ngoja nianzie mwanzo. Aliletewa taarifa kwamba kuna wafalme watatu wanavamia nchi yake. Wakati analetewa taarifa, Biblia inasema aliogopa sana. Baada ya kuogopa, Biblia inaeleza akaenda mbele za Mungu kuomba. Haleluya. Akaingia mbele za Mungu kuomba. Manake maombi yakatumika, manake waombaji wakafanya kazi yao. Haleluya. Biblia inasema wakati anaomba, nabii Ahazieli katika yale maombi akatabiri. Mungu akaroho Mtakatifu akasema na akamwambia, msiogope, jipangeni tu muone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Haleluya. Lakini waombaji wamemaliza. Wakati nabii anazungumza, wakarudi mbele za Bwana wakamuuliza Mungu, hili jambo litafanyikaje? Huu wokovu tutaupataje? Akawaambia, wokovu huu hamtaupata kwa namna yoyote. Mtakachokifanya, wale wafalme watatu wanakuja, kuna mahali pa vita utakao wakutanie eneo la vita. Kwa wale wafalme watatu wameshatangulia. Akawaambia, nyie cha kufanya, hamuhitaji maombi, maombi imeshaomba. Unajua yamkini huko hapo umeshafanya mengi, umeshafunga. Biblia inasema Yehoshafati alitangaza mbiu ya kuomba siku tatu. Kwa hiyo maombi yalifanyika. Haleluya. Uko hapa yamkini ulishafunga kwa jambo lako. Ulishawahi kutoa kufunga wiki nzima kwa jambo lako. Ulishawahi kutoa sadaka kwa jambo lako. Kuna mambo mengi, kuna vita nyingi, umeshakutumia mbinu nyingi za kivita. Lakini this time, lakini wakati huu anawaambia ni kweli siku tatu umefunga na mambo bado vina, bado wale watu wako vitani. Lakini jambo awamu hii anawaambia, nendeni kwa namna hii, tangulizeni waimbaji mbele. Waimbaji watakapokuwa wametangulia mbele, akawaambia waitangulize waimbaji. Wakienda mbele, Biblia inasema waimbe wakimtukuza Mungu wakisema, kwa kuwa ni mwema na fadhili zako ni za milele. Kwa kuwa wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Mungu, Biblia haielezi wakati wanaimba kuna watu pale waliendelea na ratiba zingine. Mkutano wote ukageuka kuimba. Waimbaji wanaongoza, watu huku nyuma wanaimba. Wao wakisema mshukuruni Bwana, sisi tunaitikia kwa maana fadhili zake ni za milele. Wakati wanaimba tukuzeni Bwana, waimbaji tunaitikia, sisi waitikaji tunasema kwa maana fadhili zake ni za milele. Sikiliza kilichotokea, yamkini hujawahi kujua jambo lililotokea. Biblia inasema wakati wanaimba, Mungu akatuma waviziao. Waviziao mimi na wewe hatujajua walitoka wapi, lakini kupitia sifa Mungu mbingu zikaachia majeshi, majeshi yakafunguliwa mbinguni. Wakasema hii vita siyo ya hawa. Mbingu zikafungulia majeshi yake yaliyoko mbinguni, yale yaliyomtimua shetani mbinguni yakashuka duniani. Wakaenda kupiga yale majeshi, wakapigwa, wakapigwa, wakapigwa. Wakati wanapigwa huku watu wanasifu, hawajui kinachoendelea, wao tu wamekazana kusifu, hawajui kinaendelea nini kwenye ulimwengu wa roho, wao wanasifu. Sikiliza nikwambie, tarehe 29 sio siku ya kuwaza hivi madeni yangu yataishaje, hivi hii ndoa yangu itakaa vizuri lini, hivi hii biashara yangu itakaa vizuri lini. Sikiliza, ni siku tu ya kumwambia Mungu, wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Wewe wakati unasifu, Mungu atajua nini cha kufanya. Haleluya. Biblia inasema wakati wamemaliza kusifu, wakasogea sasa kwenye eneo la tukio. Wamefika kwenye eneo la vita, wanakuta majeshi wameuana wao kwa wao. Wakakuta malaika waviziao wameshamaliza kazi yao. Biblia inasema wakawa na siku tatu za kuteka nyara. Mahali palipokuwa eneo la vita panageuka mahali pa nyara. Unajua hujaelewa vizuri. Mahali ambapo vita ilikuwa imechachamaa, leo ndio mahali wanaokota nyara, ndio mahali wanaenda kuchukua baraka zao. Sikiliza, kuna mahali palikuwa ni eneo lako la vita. Kazini kwako ilikuwepo vita, yamkini kwenye ndoa yako kuna vita, kwenye kazi, kwenye huduma, kwenye ndoa kuna vita, kila mahali pamebana. Sikiliza, njoo msifu Mungu. Baada ya hapa kutakuwa na siku tatu za kuchukua nyara. Zitakuwa ni siku mbele za kuchukua nyara, mbele zitakuwa Bondeni. Kuanzia siku hiyo Biblia inasema lile bonde likaitwa bonde la baraka hata hivi leo. Hujaelewa? Lile eneo Biblia inasema likaitwa bonde la baraka mpaka hivi leo. Sikiliza, mahali hapa neno la Mungu hutamkwa na kutimia, lakini tarehe 29 pataitwa bonde la baraka, patabadilishwa, pataitwa bonde la baraka. Ni mahali ambapo unakuja kuchukua nyara. Haleluya! Tutamsifu Mungu kwa namna ambavyo haijawahi kutokea. Kama unavaaga viatu virefu kama mimi, siku hiyo tafuta raba, omba hata za pambe vaa. Haleluya! Tuweke oda kwa pambe, mimi nimeshamuwahi.